Okay, sasa leo nataka nikuoneshe jinsi ya kujisajili na pataqash. Unajisajili namna gani mpaka uwe na akaunti yako mpaka uiwezeshe kabisa, sawa? So cha kwanza utagusa kwenye link ambayo utapewa. Kwa mfano kama hii ni link, baada ya kugusa link itakupeleka kwenye browser. Kama unatumia browser gani itakupeleka, kama ni Chrome au Phoenix browser au Opera au UCBN, kokote kule itakupeleka. So baada ya kupeleka itakuletea ukurasa kama huu hapa, kama unaweza kuona. Sehemu ya kwanza imeandikwa full name, kwa maana ya kwamba utaandika majina yako mawili, majina yako matatu ambayo umesajilia kwenye line utakayotaka kutumia. Kwa mfano mimi hapa naweza nikaandika Juma, sorry. Naweza nikaandika Juma Hamadi. Sawa. Sehemu ya pili hapa ni username. Username hapa ni jina ambalo ni unique sana ambalo utakuwa unalitumia wewe tu. Umeona? Let's say naweza nikajiita Hamadi 99. Kwa nini nimeweka 99? Naona unaweza ukaweka 99 hivyo hivyo. Nimeweka 99 kwa sababu wanaotumia hii platform wapo wengi sana. Kwa hiyo unaweza kaandika Hamadi ukakuta tayari kuna mtu anatumia hii Hamadi. Kwa hiyo jina halitakubali. Kwa hiyo ukiandika Hamadi 99 itakubali. Umeona? Hivyo kizazi sana. Ukija kwenye phone number utaandika namba yako ya simu ambayo unataka kutumia. Labda unaweza kaandika namba yako tu ambayo unataka kutumia. Mimi naandika 07 au unaweza kuchukua hii na sawa. Na baada ya hapo unakuja kwenye country. Kumbuka inafanya kwenye nchi hizi zote hii platform. Kwa hiyo utachagua nchi ambayo uko wewe. Kwa hiyo mimi niko Tanzania. Nitachagua Tanzania. Email hapa nitajaza email yangu ambayo nitaitumia. Nitajaza email yangu ambayo, kumbuka email lazima iwe active ambayo itakuwa inapokea taarifa. Kila ukimuunganisha mtu au ukifanyaje utakuwa unapokea taarifa kwenye nini? Kwenye email. Password na design password yangu. Sawa? Na design password yangu. Baada ya kudesign password yangu, taarifa zangu ni hizo, nagusa sign up. Hapa chini kuna Zenobeez. Huyu Zenobeez maana kwamba ni mtu ambaye amekualika neno ambaye atakuwa anakusaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo usifute hapo na paacha kama palivyo. So baadaye unakuja kupata maelekezo kama haya, pataqash Technologies account activation. Kwa hapo una account tayari lakini is not active. Sawa? So kuwa activated unatakiwa ufanye malipo. Payment yake ni shilingi 10,500. Kumbuka guys, sio 10,500 useme kwamba unaibiwa, hapana. Hii 10,500 tunasema ni kama kianzio kwa biashara yoyote ile. Kwa hiyo kumbuka mna biashara mbona unaweza kuanza bila mtaji. Sawa. So wewe unawezaje vipi utengeneza hadi milioni 700,000 800,000 alafu hujaanza na mtaji guys? 10,500 ni pesa ndogo sana. Kwa hiyo kama kianzio fulani hivi. So hapa jinsi ya kulipia utafuata maelekezo hapa, utafinya hiyo hapo, lakini pia utakuja WhatsApp kwenye hii namba inayoonekana hapa chini. Utanifuata WhatsApp au utafuata WhatsApp hii namba. Sawa, hii namba ndio ya customer care, huduma kwa wateja kwa Tanzania. Kwa hiyo shida zote za Tanzania utafuata kwenye hii namba. Sawa? Kwa hiyo ukifuata kwenye hii namba atakupa maelekezo jinsi ya kulipia, jinsi ya kufanya nini kama unatumia mtandao mwingine. Hapa amewapa watumiaji wa Tigo. Kama unatumia mtandao mwingine utapewa maelekezo hapa. Kwa hiyo utafuata maelekezo utakayopewa hapo, utalipia na baada ya hapo account yako utamwambia pia huyu huyu activate account yako, ataiactivate account yako, itawezeshwa, utaanza kufanya hizo kazi zote ambazo nilielezea katika video iliyopita. Kama ukutazama video iliyopita, basi link ipo chini ya description hapo, unaweza ukatazama link hapo chini hivyo, au kagusa namba inayopita kwenye WhatsApp, kachukua hiyo namba kwenye WhatsApp hapo, kwenye video hapo, ukanifuata WhatsApp upewe maelekezo mengi zaidi. So mpaka hapo niseme tu shukrani kwa kuweza kutazama video hii. Endelea kujifunza hapa pataqash Technologies, tuko pamoja, na kama utakuwa na swali lolote usisite kuuliza sehemu ya comment hapo. Asante sana.